Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bana, inakuwaje? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. E bana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headlines katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, bila kusahau mtandao wa YouTube. Lakini this time tuko na story ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz, CEO wa record label ya WCB Wasafi. E bana, kwa wale ambao mnamfuatilia sana msanii Diamond Platnumz ama CEO wa record label ya WCB Wasafi, of course mtakuwa mnatambua kwa Diamond Platnumz hayuko Bongo, na Shafii TV tukaona bora tuwajuze vyote ambavyo vimehappen ama vyote ambavyo amevifanya CEO wa record label ya WCB Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. E bana, msanii Diamond Platnumz yuko Lilongwe huko nchini Malawi. Ni moja kati ya tour ambayo ameifanya Diamond Platnumz, na kuna bonge moja la show ambayo atakwenda kuifanya Diamond Platnumz. Lakini moja kati ya story ambayo imetrend sana mtandaoni ama moja kati ya vitu ambavyo wamereact sana mashabiki wa Diamond Platnumz ni kutoboa pua na kuweka kipini wakati akiwa huko nchini Malawi. E bana, ukizoom fresh hii video utamwona Diamond Platnumz akiwa anatobolewa pua na kuweza kuweka kipini na namna ambavyo Diamond Platnumz amechange kabisa muonekano. Of course kama umemzoea msanii Diamond Platnumz utakuwa unaona amebadili muonekano, ana full macheni cheni, full mavipini. Of course ni moja kati ya kitu ambacho amekifanya cha tofauti ili aweze kuonekana pia mtu wa pekee huko nchini Malawi wakati anafanya hiyo show ambayo ameizamilia kuifanya. E bana, sasa baada ya hilo tukio ambalo amelifanya msanii Diamond Platnumz baada ya kutoboa pua, kuna comment nyingi ambazo inaonekana mashabiki kama vile wamereact. Kuna wale ambao wamependa the way ambavyo amefanya msanii Diamond Platnumz kutoboa pua na kuweka kipini, lakini kuna wengi design kama wamempunguza msanii Diamond Platnumz kwamba ni shabiki wao, lakini wameona anavuka mipaka. Lakini kuna ambao wamesema pesa za Diamond Platnumz design kama zinampeleka vibaya. All in all ni style ambayo ameweza kuamua kuiweka kwa sasa, lakini watu wengi imeonekana kama hawajapenda, japokuwa kuna wengi ambao wamependa the way ambavyo amefanya msanii huyu Diamond Platnumz kutokea katika record label ya WCB Wasafi. E bana, Shafii TV tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates ambayo ina trend sana mtandaoni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kutoboa pua na kuweka kipini ili achange muonekano ambao tulikuwa tumemzoea siku zote. Kama una maoni yote ambayo unaweza kumshauri msanii Diamond Platnumz, tuandikie kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Nini ambacho ungeweza kumshauri Diamond Platnumz atoboe pua kama ambavyo ametoboa kwa sasa? Of course aendelee na hii style ama asifanye tena huu mchezo baada ya kumalizika kwa show ya huko nchini Malawi. Tuandikie maoni yako na tutapita nayo moja kwa moja. E bana, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unaibonyeza na una kliki alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini baada ya kusubscribe utajihakikishia unakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV Online. E bana, mimi sina mengi sana, lakini nisisahau tu kukukumbusha wewe ambaye bado hujalike na kushare video hii, basi do it right now. Na jina langu ni Shafii the Honest, ni jina moja tu ambalo huwa nalitumia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. So hakikisha unaungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinoma noma. Ya bana, mimi na sign out muda huu, till next time. So bye bye.